Roho mwenye kibali kikubwa akutetee na akutende mema. Inawezekana hutafika kesho. Ningewezekana kusema prophet, ninatamani Mungu anisaidie. Utoe sadaka kama umeoleka, utoe sadaka ya bwana yako. Wewe ambao unalilia bwana yako, utoe sadaka ya bibi yako. Wewe unalilia bibi yako. Wewe uliye na watoto, utoe sadaka ya watoto. Biblia ilisema hivyo. Ukiwa na roho ya Yuda huwezi toa. Na ukiwa na roho ya Yuda lakini unaombanga, unatoa yani unatoa in limit, yani kitu kidogo sana. Bado uko na roho ya Yuda. Roho ya Yuda ni nitampiga mchungaji na kundi lake litatawanyika. Kuna watu ambao wanaonea vibaya hata kanisa. Mchungaji, ukifungua kanisa tuna watu wanalionea vibaya. Wanatamani kusema mambo kwako, kondoo watawanyike. Hayo yote tunayajua. Lakini heri watakaosimama imara. Mara kanisani ninajua, kanisani ni kama town. Kuna watu wanaingia, kuna watu wanatoka, na watu wanaingia, watu wanatoka na watu wanaingia. Kanisa hivyo. Lakini bora uko na wale watu 12 ambao Mungu alikupa ni wako mkononi. Lakini wengine wanaingia, wanatoka, wengine wanaingia na wanatoka. Inafikanga wakati hata town hakunanga mtu. Kwa hivyo unaweza enda kanisa fulani ukuta hakuna watu. Furaha yako, oh, hiyo kanisa imeisha, hakuna watu. Alafu mwisho wako unaona watu wamejaa. Oh, ameenda kwa majini. Roho ya Yuda Iscariot. Hauna akili. Kwa sababu elewa, kanisa ni kama gari. Unaweza enda wakati wa kujaa, unaweza enda wakati hakuna watu. Kanisa ni kama town. Nimekwambia, unaweza enda na wengine wanatoka na wengine wanaingia. Inategemea mwenye anaenda town anaenda kuchukua nini, kitu ya maana. Kwa hivyo wanaokuja kanisani ni watu walio na moyo wa imani. Na ukumbuke pia huko town hakukosi wezi na kukosi machokora. Maidolas ni wengi, wanaenda tu kulala kule Uhuru Park. Kwa hivyo pia kanisani kuna wale watu ambao wako ready kuworship na kuna wengine maidolas. Ukifuatana nao hawana roho za Herode, wana roho za yule msaliti. Na kuna pia chokora, watu wa kuchunguza tu vitu vyenye hakuna kwa kanisa. Kanisani si wote wanaingia watakatifu. Kuna wale wanakuja kuchunguza kanisani ili waende waharibu kanisa. Kuna roho ambazo ni za wale maidolas, wanakuja tu kanisani wanakaa tu wakwaze tu, lakini wanajua mbinguni hawaendi. Na kuna wale ambao 12 disciples, wale 11 ambao wamebaki watu 11. Hao ndio wanashikilia mchungaji, wanaangalia kanisa, wanaangalia majukumu ya kanisa. Kanisani si wote wanakuja wanaenda mbinguni. Roho za Herode hazikosi, roho za msaliti hazikosi. Wewe ndiwe nanena habari yake. Sijui kama ni wewe mmoja. Badilika kabla siku ikuje inawaka kama moto. Haitakuachia shina wala tawi. Lakini kwenu ninyi mliolicha jina la Bwana, jua lake litawazukia lenye kuwaponya katika mbawa zake. Heri ninyi mtakavumilia. Usilimit kazi ya Mungu. Usiwe na roho mbaya. Usiwe na roho ya msaliti. Usilimit kazi ya Mungu. Usione unachoka sana unafanyishwa kazi kama punda. Siku ya kufanya punda haijafika. Afadhali ufanyie Mungu kuliko kufanyia mtu aliye Kenyatta, mwenye unawekewa chakula inatoka, unabeba unaenda unaosha. Tofautisha kazi hii ya Mungu na kazi yenye unasema unafanyishwa. Kazi ya Mungu haina uzito. Yesu alikuja kutoa uzito. Ukisema kanisani unafanyishwa kazi nyingi, kuna watu Kenyatta wanasema afadhali ya kanisa. Kuna watu Mbagathi wanasema afadhali ya kanisani. Chagua kazi unayoisema. Unaacha kazi nzuri unasema kazi ya Mungu ni mbaya. Shetani amekutoa kanisani. Vijana wanaochezea wachungaji vinanda, wachungaji wanawalia, na ndio unakuta laana itawapata. Mna mchezo praise and worship, hawataki kuambiwa katika makanisa. Wacheza vinanda hawataki kuambiwa, wanaona hao ndio Mungu alituma kanisani. Wamesahau hao ni wafanyakazi katika nyumba ya Mungu.
Lakini mwenye anashikilia neema kubwa ambaye anaongea ni Mungu ni pastor. Kijana unayetumikia Mungu, usitese pastor. Usitese kanisa ukidhani unatesa mchungaji. Watesa kipawa chako na Mungu wako. Hautaiona nyota ikifunguka. Wewe mwenyewe unaizima. Mungu alipokupa kipawa hakupa ufanyie madharau, hakupa ufanyie maringo, na hakupa utembee tu kibounce. Mwisho unafikanga mpaka unakosa kubounce. Mrudie Jehova. Nataka niombe pamoja nawe. Nikuruhusu na nikupe vitabu viwili vya kusomea. Wewe ambao umekuta tukianza, soma kitabu cha Kutoka 12:11, usome kitabu ya Yoshua 5:10, na usome kitabu cha Ezra 6:19. Kutoka uhamishoni wakaidhimisha Pasaka kutoka uhamishoni. Baada ya uhamisho walifanyia Mungu Pasaka. Ningependa nikuombea mtazamaji wangu usiku wa leo, na Mungu wa Ibrahimu anaenda kupa neema. Na wale ambao wanajua ni vizuri kumtumikia Bwana na kutoa sadaka zao kwa ajili ya usiku wa leo, mimi ningependa kushukuru na kuomba pamoja nawe. Unapotoa dhabihu lako, unatuma kwa 253951, unaenda kwa M-Pesa buy goods, M-Pesa buy goods, then unatuma kwa 253951. Unapotuma, neno hili lisiondoke katika kichwa chako na malango yako. Wewe ambao unatazama kupitia YouTube, unaweza tufuatilia EGTM TV, then una subscribe, pia una share kwa wengine. Fanya hivyo sasa hivi, EGTM TV, una subscribe then una share, ili Mungu akubariki aone hizi message na mafunzo nisaidie kuhubiri zifikie wengi. Share kwa wengine, share kwa maadui wako, share kwa watu wako, share kwa marafiki kazini. Share, mwenye atakubali akubali, mwenye atakataa katae. Si mbegu zote tunapanda zinamea, zingine zinaanguka kwa mchanga, zingine zinaanguka kwa miamba, zingine kwa miba. Una share tu. Kuna watu ambao hata mimi natumianga message, nikiwatumia na watumia wote. Mwenye aliye na moyo safi ujibu, mwenye ambaye roho ya Yuda iliingia hawezi jibu, na akijibu anajibu vibaya, huyo huwezi mjibu tena, unaachana naye, unanyamaza kimya, maana roho ya Yuda iko inatembea. Unaweza kuwa na mtu leo vizuri, akuombe vizuri, muombe naye, msifu naye, kesho anakuita umbwa. Kwa sababu gani? Roho ya Yuda Iscariot. Hata mchungaji utakuta kwamba hata waombezi wametoka kanisani hawapo, hata prayer warrior wametoka. Utakuta watu wanaoimba kanisani wametoka. Ni kwa sababu roho ya Yuda imetembea mwezi huu sana. Yuda amesaliti watu. Kuna watu wanapigia wengine simu kutoka nje, wakiona kuna mtu ako kazini na kanisani anafanya kazi vizuri, wanampigia simu, wanampandisha juu ya mlima, wanamuonyesha, wanamwambia ukitoka kwa hiyo kanisa tutakupeleka, na yeye mwenyewe hajaifika huko. Oh, utakuwa tajiri, na yeye mwenyewe ni maskini, anaombaomba usiku na mchana. Wanakuonyesha miliki kubwa, wanakuambia vile watakupeleka kwa makanisa kubwa. Hata huko kwa makanisa kubwa kuna tu harufu yake tena, kuna mzoga yake tu, kila kitu ina shida yake tu, kuna mawe tu yake iko huko. Usione kanisa kubwa na ndogo kadharau. Kile kilicho kwa ndogo ujue kikubwa bado kina yake. Kuna kitu tu kiko mahali. Hata yule tajiri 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 dunia nzima, kuna kitu analia, kuna kitu ambayo imemwataka analia. Wewe chini unalia, tajiri analia. Usitoroke kazi ya Mungu kanisani juu mtu amekuita nje. Usiache kanisa. Sisemi kuhusu Eden, any church. Church yenye unahubiri ndani, church yenye kijana unacheza vyombo ndani, cheza tu huko ndani. Usitoroke kwa sababu mtu anakupigia simu nje. Wewe mwimbaji, mtu atakwambia utasaidika na nini? Wewe angalia Yesu unayemuomba. Tulikuja duniani bure, tutarudi bure. Kama kweli unafanyia Mungu kazi na mtu anapigia mwingine huko simu, huyo ni yule mtu ambaye nitampiga mchungaji na kondoo watawanyike. Kuna watu wako tayari kusaliti watu. Kuna watu wako tayari kupigia wengine simu, toka hiyo kanisa, toka hiyo kanisa, toka hiyo kanisa, kanisa zote.
Ni vizuri unatoa watu kanisani na huna mahali unawapeleka, huna mbingu. Ole wako, chako kinakuja, kitakupiga mpaka utakuwa mifupa. Utalia na hakuna mtu atakuja, maana hata wote watatoka vile ambao ulitoa watu kanisani. Kanisa la Mungu ambalo ni la mchungaji yeyote likibaki kuwa mifupa, yani hakuna mtu ndani kwa sababu yako, siku yako inafika, utakuwa mifupa na hakuna mtu ataingia kwako, na bado hutakufa, bado kipimo kitakuwa hapa duniani. Hiyo ndio ombi langu kwako. Siku ifike haraka na itafika kwako, utalia na Mungu aseme vile ulivyofukuza watu na watu hawataingia kwako. Atakutia harufu mpaka hakuna mtu atakuwa anaingia nyumba yako, vile ambavyo unatia harufu katika makanisa. Ukisema hiyo kanisa, ukisema kanisa fulani, ukitoa watu kwa ile kanisa, roho ya Herode, roho ya msaliti ilipotoka, ndipo Yuda alilia na kusema kumbe nilikosa. So roho iliyo ndani mwako itakapokutoka na wakati wa neema imeisha, ndio utakaposema kumbe nilikuwa nakosa. Sasa wakati hakuna neema, hakuna neema, utaona sasa matokeo. Watakupeleka kwa waombaji huponi, wanakupeleka kwa waganga huponi, wanakupeleka hospitalini huponi, wanakubeba nyumbani huponi, watu wanakuongea huponi, watu wana hivyo mpaka uteseke sana, kwa sababu roho iliyokuwa inakusupport ilikuachilia, maana ishamaliza kazi yake. Jihadhari, pokeeni Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yenu. Jihadharini na yale yanayokuja, yesiwe ni siku mbaya kwako. Mungu akubariki, akupe neema usiku wa leo. Wale watu ambao wametuma msaada wao, shukrani za Bwana ziwafate na ziwabariki. Nimeona watu watatu tu ambao ni Marion Mkenya, God bless you. Mwingine anaitwa Martin Wamema Waso, Mungu akubariki. Janet Kerubo, God bless you. Hiyo hawa watatu saa hizi, hawa ndio watu ambao ninasema Mungu wa Ibrahimu ana uwezo. Na wewe ukiwa pale nyumbani, kama umelisikia neno hili na unataka likujenge, litumie sadaka kwa 253951, unaenda buy goods na Mungu atakubariki. Kwa hivyo wacha nikuombee ili tukutane kesho majaliwa ya Yesu. Wewe ambaye hujampokea Yesu kama mwokozi wa maisha yako, ukiwa pale nyumbani, jiandae kurudia ombi hili nyuma yangu nitakapolisema. Jiandae. Sema, Bwana Yesu, natubu leo na kurudia. Mimi ni chombo chepesi cha kutumika na roho ya msaliti. Bwana wa majeshi, nimejiona kuwa nafaa, lakini kumbe sifai. Katika macho yako ninaomba msamaha. Nimekula nawe kila wakati, lakini nimekusaliti kwa madhabahu. Mimi nimekuwa nikiimba, nimekuwa nikitumika katika kanisa, lakini roho iliponiingia, roho ya msaliti, nilikuasi nikakuacha. Roho ya Yuda iniondokee. Roho ya Yuda iniondokee. Sitamani kuwa mtoto wa Yuda, natamani kuwa mtoto wako. Nioshe dhambi zangu, nitakase, nikutumikie. Usiku wa leo natubu zote dhambi nilizopiga vita kanisa na kupiga wachungaji vita na kugonganisha makanisa. Yesu mwana wa Adamu, naomba unisamehe. Nikubali kama mtoto mpotevu alivyorudia wazazi wake, nikubali ewe Bwana wangu. Asante Bwana, umenisamea.
Kwa hivyo kubali umesamehewa. Kuanzia leo ukubali umesamehewa. Kubali umesamehewa. Anza kujihoji vile ambavyo unaenda kumtumikia Yesu katika madhabahu. Kama ulikuwa umeanguka, rudi kanisani mapema kesho. Rudia kanisa lako asubuhi na mapema kama litafunguliwa bahati. Kama una kanisa la kuingia, tafuta kanisa lililo karibu na wewe la kiroho. Na kama hakuna na uko karibu, karibu sana katika chaneli yetu ya EGTM. Tutakuchukua kama mmoja wetu, utakaa pamoja nasi. Tafuta kanisa la kuingia. Usitafute kanisa lililo na vikwazo. Usitafute kanisa la kupigiwa makofi, yaani wakupigia wewe. Tafuta kanisa mahali roho yako itaponea. Hata kama utasema sio Edeni, mimi nasema jitafutie kanisa mahali roho yako itaona unafaa kukaa. Bora uponye roho yako. Ningependa nikushukuru ili kesho tutakapokutana neema ya Bwana isimame nawe. Asante Losrin Andisi Zane kwa msaada huo. Asante Marion Mkenya na asante Martin Wamema Waswa. God bless you. Tufunge macho yetu mbele za Bwana, tuombe. Tuinamishe vichwa vyetu. Ewe Bwana Muumba mbingu na nchi, usiku wa leo ewe Adonai, ni usiku uliokutanisha mitume na manabii, ni ukawaambia mwana wa Adamu anateswa. Yuda msaliti aliondoka na akakuacha akienda kukusaliti. Baba wa Isaka, Ibrahim na Jacob, tumekuwa wasaliti mbele zako, lakini Bwana tunaomba msamaha. Usiku wa leo Bwana usimame pamoja nasi. Utatuchukua kama yule uliyechukua ukiwa kwa msalaba. Roho zetu ukasema Bwana utakaa karibu naye. Nasi tunakabidhi roho zetu mbele zako. Ukae karibu nasi ewe mwana wa Adamu. Ninaombea mtazamaji wetu mahali alipo. Ninaombea maisha yake na nyumba yake. Ninaombea wote ambao wataamini kusimama na Eden wakati watie moyo wa imani, maana watatetea maisha yao. Bwana, wote watakaojitoa dhabihu, nami ninashukuru nikisema mwana wa Adamu wabariki. Kwa jina lako lililo bora, tuitenge na mabaya, ukatuweke tuwe huru katika ufalme wako. Tuone Yerusalemu mpya na tusimame kila sana wakati nawe. Baba Yesu, tupe roho ya imani, utuongoze na ukatusaidia Baba. Hatuna cha kukulipa, bali tumekupa kile tulicho nacho. Waliotoa dhabihu na sadaka wabarikiwe. Maisha yao Bwana yainuliwe na yapokelewe sifa. Utakaa katika nyumba yao, maana wamekuchagua Bwana vile Yesu alivyochaguliwa kukaa katikati ya nyumba ya mama mmoja ili afanye Pasaka. Baba, kuna watu wametuma sadaka zao, fuatilia hizo sadaka ukae ndani mwa nyumba zao. Baba, wote ambao wamenisikiliza, ingia ndani mwa nyumba zao usiku wa leo, ukale sapa pamoja nao, ukawabariki na ukawatakaze, kwa maana Bwana ni chakula cha jioni. Ninawabarikisha Yesu Kristo. Baba, ingia ndani mwa nyumba za watoto wa Edeni, watoto wote waliofungulia chaneli zao, wanaosikiliza Bwana na kutazama, mimi ninawabariki ewe mwana wa Adamu. Ninatuma roho ya ushuhuda, ninatuma roho ya ushindi, ninatuma roho ya amani. Baba, nami pia na biashara unibariki ninapoweka kichwa changu kwa ajili ya kutuliza. Baba, nionyeshe mambo makubwa na maajabu, na unionyeshe vile wagonjwa watapona. Unionyeshe kazi ambayo nitaifanya kesho. Utabariki mafuta nitakayowekea watu wako. Inua kwa jina la Yesu Kristo. Ninawabariki kwa jina la Yesu. Ninawatakasa wakaji wa Western. Ninawatakasa wakaji wa Chango. Ninawatakasa wakaji wa kule Eldoret. Wabariki wote wabadilike.
Ili waepukane na ghadhabu inayokuja kesho, ili maisha yao yapate kubadilika. Kwa oh Yesu Kristo, umetolewa mfalme ili dhambi zetu zisamehewe. Umetolewa Jehova ili tuwe na connection ya anga. Umetolewa kama kondoo. Baba Jehova, tunakushukuru kwa damu yako, tunakushukuru kwa mapigo yako, tunakushukuru kwa kutupenda, tunakushukuru kwa kutuona Baba ya kwamba tunafaa kuishi tena. Tunakushukuru ewe mwana wa Adamu. Asante kwetu mfalme, umepokelewa ndani mwa mioyo zetu. Tunasema Jehova uinuliwe. Ninaweka Bwana watoto wako mbele zako, wabariki dada na ndugu na vijana wote wanaosikiliza neno hili usiku wa leo Bwana, katika paradiso. Tembea nao Bwana, ukawaonyeshe mazuri ili waokoke na kubadilika. Ridima wale ambao wamekudharau wakaacha madhabahu, wape msamaha Bwana, wape msamaha, waruhusu wakutumikia mara ya pili, maana Bwana ghadhabu inakuja juu yao, maana mapigo yanakuja juu yao. Baba, nami ninawaombea nikisema, ninawaonea shauku ewe Adonai. Baba, wape msamaha wakutumikie usiku kama wa leo Ridima, wapende tu Masia wakutumikie. Asante Simba wa Yuda kwa msamaha na maajabu unayotenda. Pokea sifa Ridima El Shaddai. Ninaweka madhabahu ya Edeni mbele zako, uyabariki na ukayainue katika jina la Yesu mwana wa Adamu. Tumeomba tukisema wote tuseme amen. Mungu wa Isaka, Ibrahimu na Yakobo akubariki. Mungu wa Isaka, Ibrahimu na Yakobo awabariki. Mwe na usiku njema. Asanteni.